Wa mradi wa maji wa KTDA unaofahamika kama Setet Water Project leo wameandamana wakidai kutolipwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi 4 na ni hali ambayo inawakera zaidi. Aidha, wakazi wa eneo hilo pia wameelezea wasiwasi wao wakiongeza kwamba mradi huo umetekelezwa, jambo linalohatarisha maisha yao hasa watoto wanaocheza karibu na eneo hilo.
Naam, shukran sana Andrine Kilemi. Kwa sasa niko katika eneo la Chemosit kwenye eneo bunge la Bureti kwenye kaunti ya Kericho ambapo baadhi ya wafanyakazi wa mradi wa KTDA inayofahamika kama Setet Water Project leo hii wameweza kuandamana wakidai kwamba hawajalipwa kwa takriban miezi 4, suala ambalo limeweza kuibua hisia miongoni mwa wafanyakazi hawa, na hebu tuweze kufuka tusikie kauli zao.
Kwa majina, jina langu ni Martin Koskei. Mimi ni mkulima wa KDDA. Hapa tumekusanyika kama wafanyikazi wa KTDA na wakulima na wafanyikazi wa hydro, ambayo kwa mtandaoni tunasikia kwamba tunadanganywa kwamba inaendelea kufanya kazi. Lakini leo, siku ya leo, tunataka kuwashangaza kwamba hakuna kazi inaendelea mahali hapa, na kazi imesimama kwa zaidi ya miezi 4. Wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi mahali hapa waliwachwa kwa upweke na hawajapata mshahara mpaka siku ya leo. Tumepata maneno jana tukiwa kwa AGM meeting KTDA Litein kutoka kwa our directors kwamba kazi inaendelea mahali hapa na itaisha kwa muda wa miezi 14, na hiyo ni uongo ama namna gani? Hapa tumedanganywa na tumenyang'anywa haki zetu sote. Siku ya leo tunataka tuwaambie kwamba Kenya mzima mjue kwamba Setet Hydro ambayo iko Chemosit haiendelei na mdosi mwenye ako hapa aliiba pesa na akaenda. Saa hizi hata cement anauza na kutoka.
Kwa majina ni Bernard, mimi ni mkazi wa mji huu. Mimi ni mfanyikazi pia wa VS Hydro. Kazi ambayo tumefanya tulipa kwa miezi ya karibu miezi 4, na pesa ambayo tungefaa kulipwa ni kwamba MCA mwenye ako hapa pamoja na machiefs na OCS wa Ngaina Road, Kabartegan sub location, wanajiunga, wanakuja, wanakula pesa, wanaleta maaskari. Ufisadi! Tukijaribu kuuliza haki zetu wanatuletea maaskari, hatufanye kazi, wametoroka na pesa zetu.
Kwa majina naitwa Bernard Kirui, mimi ni mkazi wa hapa Chemosit, na leo nimekuja tulie pamoja na wananchi hapa. Kweli tumenyanyasika sana. Kwanza hii project imewaja huko katikati ya reserve, mahali kuna watoto wachanga, kuna ng'ombe, wananchi wote wenye wanaishi hapa kwamba wanaumia kwa sababu hapa iko hatari sana. Ilichimbwa shimo na iko open na ni hatari kwa wenyeji hapa. Kulingana na safety hapo haikubaliki kabisa. Kuna selective compensation. Tunalia sana. Tunaomba serikali hapa, especially EACC, tunaomba wakuje wachunguze hapa kwa VS Hydro. Tunalia sana Setet Hydro, small hydro power. Hao wamelipia mtu mmoja pesa nyingi sana, zaidi ya mamilioni ya pesa, na hawakulipa wengine. Sasa wenyeji wenye tunaafektiwa na hiyo project hatujalipa, lakini mtu mmoja amelipwa, ambayo tunataka serikali kuje ifuatilie. Corruption. Directors wanadanganya watu, wako corrupt.
Majina naitwa Masi. Mimi ni mama wa chakula, nilikuwa nauzia watu wenye walikuwa wanafanya kazi hapa chakula. Sasa malilio yetu, especially governor, kuanzia governor, senator, naomba tu mtusikie hii malilio yetu. Mlipe hawa wafanyakazi ndio sisi hata tufaidike.
Yes.
Kabisa. Imagine saa hii watoto hawana chakula, walikuwa wanatarajia ya sisi kuleta ama ya mama ama ya wazazi wao. Juu hata sisi wa baba mama yao wako hapa. Sasa mtulipe. Hiyo ni malilio yetu. Mshahara yao ilienda tu hivyo. Si tunangoja, tunakopesha deni kwa maduka, chakula yote tunakopesha, na sasa saa hii tunadaiana pesa mingi.
Ni hiyo pesa ya mshahara miezi 4 tafadhali. Our senator ulikuja hapa ukatuhonga, alafu ukatuambia will be paid on time, hatujui mbona. Sisi lakini kweli tumeteseka. Yes.
Naam, Andrine, hizo ndizo kauli za wafanyakazi wa mradi huu katika eneo hili wakitoa wito kwa serikali kuweza kuingilia kati na kutatua matakwa ya wafanyikazi hawa. Kutoka kaunti ya Kericho sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins.
Asante sana Kiplagat Collins kwa taarifa hiyo.